Mwanamume anayekisiwa kuwa na umri wa miaka 43 ambaye hakutambulika jina lake amekutwa amefariki dunia baada ya kuzama baharini maeneo Forodhani. Akizungumza juu ya tukio hilo, mkuu wa kitengo cha uokozi baharini na nchi kavu kutoka kikosi cha zimamoto na uokozi ASF Mohamed Idaruse amesema pokea taarifa ya kuzama kwa mtu huyo majira saa 2 za asubuhi na kufika eneo la tukio na kufanikiwa kuopoa mwili wa marehemu huyo kwa kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na wananchi wa eneo hilo na kufikisha hospitali kuu ya Mnazi Mmoja kwa uchunguzi zaidi.
Tulipokea taarifa ya mwili kuelea ndani ya maji ukanda wa Forodhani. Taarifa hiyo tumepokea muda wa saa 2:30 asubuhi na nikaandaa timu yangu ya maokozi, tumeelekea eneo la tukio. Tumefika eneo la tukio mnamo saa 3 kasorobo. Kweli tumeukuta mwili unaelea juu wa huyo ambaye amezama. Tumefanya jitihada za kuokoa mwili na kukabidhisha hospitali kwa madaktari.
ASF Idaruse ameomba wananchi kuwa na utaratibu wa kutoa taarifa kwa wanaofanya shughuli za baharini, wawe wanatoa taarifa kwa sehemu husika pindi wanapokwenda kwenye shughuli zao ili kuepusha ajali zinazoweza kuepukika.
Wito wangu kwa jamii, kwanza watu ambao wana shughuli za baharini, mtu anapoelekea sehemu kama hizo, kama kwa kuvua ama kwa kutembeza wageni ama kwa shughuli nyingine yote ya baharini, basi kuwe na watu ama chama ama kikundi wawe na taarifa zote, sababu matokeo ya bahari ni mengi. Hali ya sasa hivi sio nzuri, umeona upepo mwingi, mvua. Ukienda peke yako baharini unashindwa kujiokoa mwenyewe, lakini mkiwa timu ama wakiwa watu wapo waangalizi juu, wanaangalia mtu, mdu tunategemea saa 6 ukishatoka, hajatoka kwa nini? Tunapata muda wa kufuatilia.
Akithibitisha juu ya kifo hicho, afisa habari msaidizi wa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja Ashura Ali Mrisho amesema mpokea mwili katika kitengo cha dharura na kufanyia uchunguzi na kubaini kuwa ameshafariki.
Majira ya saa 3 kamili asubuhi tumepokea marehemu ambaye mpaka sasa hivi hafahamiki jina wala anapoishi, na marehemu huyo ameokotwa maeneo ya hoteli ya Cape Town Fish Market na ameletwa na kikosi cha zimamoto na uokozi kwa mashirikiano makubwa na polisi. Hivyo mpaka sasa maiti huyo amefikishwa hapa hospitali ya Mnazi Mmoja kupitia katika kitengo chetu cha dharura na amepelekwa katika uhifadhi maalum, chumba cha kuhifadhia maiti kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Sheha wa Shehia Kiponda Juma Hamis Makame amesema mwili huo unakadiriwa kutokea maeneo ya kaskazini ya bahari hiyo na kuonekana kusini katika maeneo ya Forodhani.
Nipata taarifa kama maeneo ya Forodhani kuna maiti inaelea, na nimefika kwenye tokeo na kweli tumekuta maiti inaelea. Kwa kweli hii maiti imeletwa na upepo, imetokea kaskazi kuelekea kusini, na kwa yoyote ambaye anahisi labda kama akapotelewa na jamaa yake au kama kazama baharini, basi afike hospitali ili kwa kwenda kuangalia na kupata kuthibitisha kujua nini katika maiti yake.
Naye shuhuda tukio hilo Amur Shabani amesema ameuona mwili huo unaelea juu ya bahari na kutoa taarifa kwa kikosi cha zimamoto na uokozi na kukishukuru kikosi hicho kwa kufanikiwa kuopoa mwili huo.
Tukio nimelishuhudia tangu asubuhi alfajiri, maana niko hapa tangu alfajiri, na tumeona maiti chini ya Cape Town, chini ya Resta. Kwa hiyo tumeona maiti, kwa taarifa tukazitoa serikali kwa watu wa zimamoto, tukawapigia simu polisi, na tunashukuru alhamdulillah, zimamoto wao ndio wafasi kuja, na baadaye maaskari ndio wakaja na kuitoa ile maiti.
Marehemu huyo anasadikiwa kuzama maeneo ya Bububu takriban siku 2 zilizopita na kuonekana tarehe 14 mwezi wa kwanza 2024 maeneo ya Forodhani mjini Unguja. Nikiripoti la Fatim Mohamed.